Baada ya kushikwa na kufungwa gerezani huko Uganda kwa mtetezi wa haki za kibinadamu Al Amin Kimathi mnamo tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2010, sasa serikali ya Uganda imetupilia mbali mashtaka ya madai ya kigaidi baada ya mshukiwa kuzuiwa katika gereza hilo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Al Amin ambaye alizuiwa baada ya kufunga safari hadi Kampala katika juhudi zake za kuwasaidia washukiwa 7 wa ugaidi waliokuwa wamezuiliwa huko Kampala kwa madai ya ugaidi. Anailaumu serikali ya Kenya kwa kukubali matendo ya kukiukwa kwa haki za kibinadamu hususan za Wakenya na mataifa ya kigeni, akitaja mateso aliyopitia huko Uganda.
We need to engage ourselves more deeply in soul searching, in deep cutting questions about the whole this nasty business called the war on terror.
Hata hivyo, kulingana na mashtaka, serikali ya Uganda ilijaribu kumtupia lawama ya kuhusika pakubwa na ugaidi wa mkasa wa bomu uliotokea huko Kampala Julai mwaka jana, licha ya kutokuwa na ushuhuda wowote.
Muslims are extremely angered, but more so for a head of state or a government not to appreciate the sanctity of the constitution and the law. We're getting fed up.
I heard that so many times from Ugandan authorities who told us, you are unlucky to have been brought here and now you are an experiment that we have to carry.
Licha ya hayo, anasema kuwa ziara ya Jaji Mkuu Willy Mutunga wiki iliyopita katika gereza hilo la Luzira iliwatia moyo washukiwa hao na kuwashukuru wafadhili wote waliopigania katika kuachiliwa kwake.
And that's what occasioned our delay. But anyway, I don't
One, I'm very happy.
Saida Swaleh, KTN Leo.
I thank Allah that we came together.